فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa mke amefunga sunna, yani somo ya sunna, kisha mume akamhitajia akafungua, nini hukumu yake? Aljawab: warada fi lhadithi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam naha almar'ata ay azawjata an tasuma sawma nafilati wa zawjuha shahidun hadirun. Jawabu ni kwamba amekataza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mwanamke, kwa maana mke, kufunga somo ya sunna hali ya kuwa mume wake yupo amehudhuria, maanake si msafiri, illa biidhnih, isipokuwa kwa idhini yake, yani kwa ruhusa yake. Hadithi hii ni hadithi sahihi na maulama wameelezea uchambuzi wake katika hukumu. Kubwa katika yote ni kwamba mume na mke wanatakiwa kufahamiana tabia zao na mahitaji yao na makadirio ya mahitaji yao yalivyo. Kuna baadhi ya waume kwamba inakuwa anamhitajia mkewe wakati wa asubuhi au wakati wa mchana au wakati wa usiku au mara mbili tatu katika siku. Kwa hivyo mke mwenye mume namna hiyo anatakiwa kuchukua idhini yake. Ala almar'ati an tasala zawjaha, mke amuulize mumewe kwamba je, vipi leo utahitajia chochote kutoka kwangu? Amuulize mumewe hivyo ili amke alfajiri yake hali ya kuwa anajua kwamba leo haitokuwa kuna mahitaji yoyote kwa muda wa asubuhi au mchana au jioni mpaka jua lizame. Ama ikiwa mume anajulikana kwamba huyu hali yake kikawaida huwa hahitaji wakati wa asubuhi wala mchana kwa mujibu wa hali yake ilivyo, basi hakuna ulazima wa kutaka idhini katika kufunga somu, kwa sababu hali yake inajulikana kuwa yeye hahitaji isipokuwa pengine usiku au baadhi ya siku ndani ya wiki, tena katika muda wa usiku. Kwa hivyo inakuwa hakuna ulazima kutaka idhini. Lakini juu ya yote hayo, ikiwa mume idha kana zawju qad rakhasa imra'atahu bisiyami nafilati thumma talabaha bilmujama'ati fi an-nahari fa inna az-zawja la yahiqqu lahu dhalika ma dama qad adhina laha bidhalika wa shara'at fihi. Ama mume ikiwa amemruhusu mkewe kufunga saumu hiyo ya sunna na akafunga kwa ruhusa ya mumewe, kisha baadaye akamwambia kwamba la, anamtaka mchana ule kwamba aharibu au avunje somo yake, hapo mume atakuwa hana haki ya kumlazimisha kuvunja somo yake, midhali ameshaingia katika kuianza somo hiyo na ruhusa alitoa yeye mwenyewe, isipokuwa illa fi hali dharurati haithu yuhissu zawju bi annahu in lam yaqdi shahwatahu fi zawjihi ay fi zawjatihi fa innahu sawfa yaqa'u fi zina fi alfahisha wala yatahammalu as-sabra ba'da dhalik, kwamba ikiwa kuna dharura kwamba yule mume anajiona kwamba kwa hali aliyokuwa nayo hatoweza kuvumilia matamanio yake kuyadhibiti, na anahofia kuingia katika uzinifu wakati ule mpaka apate haki hiyo, hapo taban hakuna kizuizi, mke anaruhusika kuvunja ile somo yake ya sunna na kukidhi matamanio na mahitaji ya mumewe. Lakini swala hili liende katika njia ambayo ya hali ya dharura, kwa sababu haipendezi kwa mtu aliyeanza ibada kama hiyo kisha akaivunja ibada hiyo pasi na dharura. Ijapokuwa maulama pia wana ikhtilafu, je, ikiwa ataivunja somo ya sunna itamlazimu kulipa? Jawabu ni kwamba qadha'u sawmi lfardhi fardhun wa qadha'u sawmi nafli naflun, kwamba kulipa somo ya wajibu ni wajibu, ama kulipa somo ya sunna basi ni sunna. Kwa hivyo ni sunna kwake kuilipa ikiwa atavunja katika hali ambayo si ya dharura, lakini si fardhi kwake, si lazima. Wallahu ta'ala a'lam.